Kutokana na ongezeko la idadi ya watu katika visiwa, hivi sasa nchi nyingi duniani zenye mazingira kama hayo zimeelekeza juhudi zake katika kuimarisha sekta za huduma na uchumi wa bluu. Kwa kuwa nasi Zanzibar tuko katika mazingira kama hayo, serikali ya awamu ya 8 imeamua kufanya mapinduzi ya kiuchumi kwa kuendeleza uchumi wa bluu na kuweka mkazo katika kuziimarisha sekta za huduma ikiwemo sekta ya utalii ambayo ni muhimili mkuu wa uchumi wetu.
Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi ameyasema hayo katika hafla iliyoandaliwa na benki ya CRDB kwa viongozi waandamizi na wajumbe wa Baraza la Wawakilishi iliyofanyika katika viwanja vya hoteli ya Verde Mtoni, nje kidogo ya jiji la Zanzibar.
Benki ya CRDB kama walivyoieleza awali ni miongoni mwa mabenki makubwa ya hapa Tanzania ambayo imekuwa ikikua kwa haraka. Tunaendelea kushuhudia ongezeko kubwa la mitaji, wateja na amana mbalimbali.
Rais Dr. Hussein Mwinyi akamwahidi mkurugenzi mtendaji wa benki ya CRDB Abdul Majid Nsekela kumpa timu maalum ya kushirikiana na benki hiyo katika kufanya kazi.
Kutoka kwetu unachohitaji ni timu maalum ya kufanya nayo kazi. Nataka nikuahidi nitakupa timu maalum. Nyinyi mnasema mpo tayari, na mimi nakwambia na sisi tuko tayari.
Rais Dr. Hussein Mwinyi akaendelea kusisitiza dhamira ya serikali ya awamu ya 8 ya kukifanya kisiwa cha Pemba kuwa eneo la kimkakati la uwekezaji. Pamoja na hayo, Dr. Hussein amewataka wafanyabiashara na wananchi wote wenye fedha nje ya nchi kuzileta fedha hizo nyumbani ili waweze kuijenga nchi yao.
Napenda nitumie fursa hii kuwaomba wafanyabiashara na wananchi wote kwa ujumla wenye fedha nje ya nchi kuzileta fedha hizo nyumbani ili tuweze kuijenga nchi yetu. Ahadi yangu kwao ni kwamba hawatohujiwa wala kubughudhiwa kwa aina yoyote. Tunataka kuijenga nchi yetu, na nchi hujengwa na wananchi wenyewe.
Naye Spika wa Baraza la Wawakilishi Zuberi Ali Maulid kwa niaba ya wajumbe wa Baraza la Wawakilishi ameahidi kutoa mashirikiano makubwa na benki hiyo na kueleza imani yake kubwa kwamba mafanikio makubwa yatapatikana.
Nichukue nafasi hii kutoa salamu za dhati kabisa na shukrani kwa benki hii. Bila shaka kwa moyo huu na yale ambayo tunayatarajia na mashirikiano ambayo yatakuwepo, yatafanyika mambo makubwa sana kupitia ushirikiano wa taasisi za kifedha kama benki hii ya CRDB.
Waziri wa Fedha na Mipango Jamali Kassim Ali kwa upande wake amesema kuwa wananchi walio wengi hasa wa ngazi ya chini wanahitajia huduma za benki hiyo, hivyo ni vyema wakachukua juhudi za makusudi kuwafikia.
Wito wangu kwao CRDB kuona namna gani fursa hizi wanazifikisha hususan kwa wananchi wetu wale wa hali ya kati na wale wa chini, kuona namna gani na wao wanaweza kufaidika katika fursa mbalimbali ambazo benki zetu hizi zinatoa.
Mapema mkurugenzi mtendaji wa benki ya CRDB Abdul Majid Nsekela akawasilisha mada juu ya shughuli za benki hiyo na jinsi ilivyojipanga katika kushirikiana na serikali ya awamu ya 8.
Tunataka kuwa Zanzibar, tukimaanisha tunataka kuwa Zanzibar, na tuna imani kwa kushirikiana na serikali yako Mheshimiwa Rais, tutafanya makubwa kwa kuwawezesha wafanyabiashara, wadau wadogo, kina mama ntilie, ili kuinua Zanzibar na kuja kwenye uchumi wa bluu.
Nikiripoti, mimi ni Omar Ahmed Mcheju.